Tumpigie Goka makofi. Anyone else? What is Holy Communion? Yes, ma'am.
Holy Communion inatukumbusha kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu.
It reminds us the death and crucifixion of Jesus Christ. Let's appreciate our mom. Tumpigie makofi. Another person. What is Holy Communion? Meza ya Bwana ni nini? Wangapi wameikula hiyo kitu inaitwa meza ya Bwana? Inua mkono hivi juu. Inua mkono juu hivi. Kama umeikula mahali. Inua kabisa hivi kabisa. Kama unaamini ulikula, inua mkono kabisa nione. One. Haya, inua mkono kabisa. Nataka ndo nikimaliza hii Bible study tujue kama tutakula wote. Inua mkono kabisa. Thank you. So, Holy Communion is the Lord Last Supper. Si ni kweli? Ilikuwa the Last Supper before what? Before crucifixion. Hii ilikuwa ama ushirika wa mwisho pamoja na wanafunzi wake. Ile kitu ambacho walikula ndio kilikuwa mwisho. In the Lord, we call it the Lord's Supper. Or another word for Lord's Supper, for those who they have done maybe theology, theology is called Eucharist. Eucharist. Praise the Lord. Eucharist, meaning something that was being united between the disciples and Christ. Praise the Lord. So, right there, Holy Communion. Holy Communion. Can you turn in the book of Matthew 26? Ndio uweze kuelewa zaidi. Matthew 26, 26 to 28. Matthew 26, 26 to 28. Then we know what is Holy Communion. Ndio tunapo omega. Remember, this is a Passover. Look at the way the Bible says. Tusome wote pamoja. One to go. While they were eating. Wakati ambapo walikuwa wanafanya nini? Wanakula nini? This is not food, but what? Huh? Ilikuwa mokimo? Ilikuwa ugali? Was it meat? Was it chapati? Anything. But it's not there. But let's see. While they were eating, Jesus took a bread. So, nataka uelewe is there are two things there. While they were eating. Praise the Lord. Wakati Kiingereza inasema while they were eating means what? Yeah? Kulikuwa. Were they eating the bread? Eh? Eh? Maybe. It's true. You are correct. Maybe they were eating mokimo. Praise the Lord. But the Bible says, while they were eating, Jesus took a bread. Praise the Lord. He took what? This is a Bible study. We need to study it in details. Jesus took a bread and do what? Give thanks. Praise the Lord. Akafanya nini? Akapeana shukrani. And broke it and gave it to his disciples. So number one, Jesus took the bread. So I can see, imagine in your imagination ya kwamba there was some bread there. Si ni kweli? He took bread and do what? And he gave thanks. If you go to Roman Catholic, they normally describe it very well. Now, if you go to their services and what happened pale, that priest huwa anafanya kwa njia ambayo ni mzuri. Ngapi wameenda Catholic? Yeah. He gave thanks and broke it and gave to his disciples, saying, Take it. Why don't you tell your neighbor, take and eat? And do what? This is my body. Praise the Lord. And verse 27 says, tuendelee, inasema, then he took the cup, gave thanks, and offered it to them, saying, drink it, all of you. Drink it all. Drink it who? Verse 28, tuendelee kwa haraka. Then, this is my blood of the covenant, which is poured out for many for the forgiveness of sin. For those who have Bible, underline the word covenant. Praise the Lord. It is what? It is a covenant. Covenant ni inaitwa maagano. Maagano. So this is my blood of covenant. It is the covenant that I'm giving to you. Praise the Lord. It's not just a blood, but what? Ni maagano. Let's go on verse 27, 29. I tell you, I will not drink of this fruit of the vine from now until that day, when I drink it anew with you in my Father's in the kingdom. My Father's kingdom. The last verse, Mark. So I want you to underline those words here. I tell you that this is my covenant. So one of the things that you need to know in the Holy Communion is Holy Communion is a covenant. Just right there. Holy Communion is what? Hebu andika hapo, is a covenant. This is the covenant that you have with who? Wewe na nani? Praise the Lord. Between who and who? Wewe na Yesu Kristo. And 1 Corinthians 11:23. Sorry, I said verse 30, but it's not there. 1 Corinthians 11:23. 1 Corinthians 11:23. Now, nataka uangalie hii ni kitu ambayo Yesu alituachia, na tutaangalia kwa nini ilianza wapi. Tumejua kwamba ilianza wakati ambapo Yesu Kristo ilikuwa ibada yake ya mwisho pamoja na wanafunzi, akawapea that covenant. Na sasa look at this. Paul is saying, for I receive from the Lord what I do what? What I do what? Now look at the way Paul is describing about the Lord's Holy Communion. Na anasema kwamba now, for I received from the Lord what I also passed to you, the Lord Jesus, on the night that he was betrayed and took bread. So after Lord Yesu kusulubiwa, Paulo akachukua hii jambo. Ya nini? Kwa sababu tunasema mbona hii mambo ya Holy Communion ifanyike? Angalia, Paulo, one of the apostles, he did this. Na akamwambia kwamba what I was taught na kile ambacho nilifanyiwa, now I'm putting it to practice. Paul now is putting it into practice and saying, for I received from the Lord. Kile ambacho alipokea. Was Paul among those disciples ambao walifanya Last Supper? Eh? Alikuwa mmoja wao? Alikuwa mmoja wale wanafunzi ambao walifanya Lord's Last Supper. Pastor, maswali mengine, sisi ni watu wa kuja Sunday na kukaa na kupokea. Hatutaki maswali. So, on the night he was betrayed and took bread. This is Paul reminding us. And then, verse 22, let's go. And when he had given thanks, he broke it and said, this is my body which is for you. Do this in remembrance of me. Nataka kuambia Yesu Kristo Meza ya Bwana, ishara ya kwanza ya meza ya Bwana, andika hapo. One of the significant importance of Holy Communion is that it's for remembrance. And the Lord is saying, do it. Not one, not two. How many times? How many times? Ni mara ngapi Holy Communion inafaa kupeanwa Wakristo? Huh? How many times? Huh? Ni mara ngapi? Unajua ni maswali unafaa kujiuliza. Mkristo, if someone challenges you, nyinyi Wakristo mnapeanaga mara ngapi? Kariuki niki uraria kanua nduge. Eh? Always. Tumpigie makofi. Always. In Roman Catholic, how many times? In Catholics? Every? Sawa, wacha niache kuongea. Unajua that is the church of my mom. So every Sunday they took it. Si ni kweli? So Jesus is telling us, do it for the remembrance of who? Of me. It's not written once and for all. Sawa? Do it for remembrance of me. Verse 26. Let's go on. Verse 26, the Bible says, for whenever you eat this bread and drink this cup, you proclaim the Lord's death. And do what? Until you do what? Nataka muelewe hiyo neno, the way it is very strong. For whenever you eat this bread, wakati yote, eka kwa Kiswahili ndio tuelewe. Eka kwa Kiswahili. Nataka leo tunapokula meza ya Bwana tujue tunakula nini. Maana kila mulapo mkate huu na kufanya nini? Na kukinyewa kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. So wakati ambapo unakula mwili wa Bwana, you are welcoming his presence. Praise the Lord. So one of the things, Holy Communion is a spiritual, we can call it, it's like a spiritual growth. Not like, it's a spiritual growth of a Christian. Praise the Lord. So whenever someone took a bread, Holy Communion, it shows how mature he is. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Na pastor, ni watu gani wanafaa kukula huu meza wa Bwana? Iko na umri? Can I show? Those are questions to ask yourself. Mwalimu wa disciples class. Ni kina nani wanafaa kukula meza ya Bwana? Ha? Yes, ma'am. Elder Charles, nisaidie kupeana microphone. You though may retire. Patie Charles apatie na microphone. Acha upewe microphone, ma'am. Aha.
Watu wale born again.
Those who are born again. Tumpigie makofi. Another person. Ni nani wanafaa kula meza ya Bwana? Mwingine? Eh? Wale wamekubali Yesu Kristo. Mwingine? Ai. Kuanzia 1990 wakati uliokoka for sure, juzi 2012. Na vile unasema Bwana Yesu asifiwe kwa sauti kabisa, haujui mwenye anafaa kukula meza ya Bwana. Wewe kabisa wewe, na vile umeokoka miaka mingi kabisa hujui ni nani wewe. Ayana wewe.
Sasa nataka kujua mahali spiritual growth ya kila mtu imefika. Charles, mama, nikupe mtu ambaye utampelekea. Pelekea. Wangapi wamekuja kula mkate wa Bwana leo? Tuile mkono hivi. Wangapi wamekula meza, wanakula leo meza ya Bwana? Inua mkono. Kwani imepungua zile mikono? Zile mikono isipungue tafadhali. Inua mkono hivi, mkono. Inua mkono kabisa juu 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 kabisa. Aya, patia shosho. Shosho. Keshosho watu ile. Ni ari kumagiriro kuria.
Nĩ arĩa mamenyete gĩtũmi kĩa kĩrĩa Jesu akuire.
Harĩa mamenyete kĩ?
Gĩtũmi kĩrĩa Jesu akuire igũrũ ritũ.
Arĩa mamenyete gĩtũmi kĩrĩa Jesu, ũrĩa Jesu akuire. No, in direct translation, that is UK.
Wake.
If you don't go to UK, United States of Nyeri, you'll not understand that. So let me bring it home. Ya kwamba nasema kwamba ni wale ambao wanajua sababu ya Yesu Kristo kufanya nini? Kukufa. Mwingine, praise and worship leo wanaimba wimbo ya Holy Communion. But one of the praise and worship. Huyu amevaa white. White leo na wakaamua kabisa leo it is white because it's the Holy Communion. So let me understand from them. My sister, ni watu gani wanakula hii mkate wa Bwana?
Ehe. Wale ambao wanaamini Yesu alikufa na akafufuka, like those who believe in the crucifixion of God, of Jesus, that is.
Okay, let's appreciate her. Tumpigie makofi. Pastor Jack, Bible study itakuwa inakuja watu kiuliza maswali sana. Wacha nifungie hapo mwisho. Lakini mtu wa mwisho, mwalimu wa discipleship class, tuambie.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu Francis, nimeokoka, tubarikiwe pamoja. Mtu ambao anastahili kula meza ya Bwana, kitu ya kwanza, mtu ambao ameokoka, amesamehewa dhambi. La pili, anatofautisha mabaya na mema. Kuelewa dhambi ni nini, eh? Bwana awabariki.
Tumpigie makofi. Mpigie makofi, mpigie makofi. Yeyote ambaye amezungumza ameleta wale ambao wanafaa kula meza ya Bwana. However, katika makanisa ama Protestants, they have their own way of doing these things. Ni kweli? In Roman Catholic, people normally be given, huwa wanapewa wakati akibatizwa. Ni kweli? Akibatizwa akifanya nini? Those stages. In Protestants, we have our own ways. That's why you can see priest wanasema kwamba no, until you pass through this class, this and this and this. No, according is the way, ni vile mchungaji anaweza fanya nini? Kuambia. But all that has been described by the saint that has answered those questions, kwamba it is true, is for those who know. Now, sometimes tukipeana hii swali ya kusema ni wale watu wameokoka. Last time lesson 1 tulikuwa tunafunza Bible study ya baptism last Sunday. So mnakumbuka? Na tukasema kwamba kuokoka, kuna watu wameokoka lakini hawajafanya nini? Hawajabatizwa. Mnakumbuka? Kuokoka sio kubatizwa. Na pia kuna watu ambao wameokoka lakini hawaamini kwa meza ya wako. Ni kweli ama rongo? They are there. Hata wanasema kwamba no, hii Holy Communion ya wakati wa it's not something that is tunafaa kufanya, it's something that was done. You see? But the Lord is telling us, do it. Not once, not two, not three, but wherever you meet. Meza ya Bwana In those days ilikuwa wakati ambapo, na Paulo ukiangalia in the book of Acts, I don't know, Acts 2:42 there, the Bible says ya kwamba wakati ambapo walikuwa wamekusanyika, zamani watu walikuwa wanaenda kukusanyika kumega mkate wa Bwana. Nothing. Praise the Lord. Hakukuwa na preaching. They gathered together. They took that bread because hiyo ilikuwa ishara ya kukaa pamoja. And to the fellowship, to the breaking of bread and to prayer. This is how they do it. They devoted themselves to the apostles' teaching and to the fellowship, to the breaking of bread, to prayer. So Paulo ni mmoja wale ambao walikuwa wanafanya hizi jambo, na alikuwa anaenda akifunza watu na putting it into practice. Now, let's go. What is importance of taking Holy Communion? Umuhimu wa kukula meza ya Bwana. Number one, umuhimu wa kwanza ya kwamba Holy Communion ni ishara ya kutukumbusha kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Praise the Lord. Umeandika hivyo? Kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Number two, the way the Bible describes even that word, it's a holy communion. So number two, Holy Communion, umuhimu wake, it's a communion. Look at the way we are coming together, all of us, because it's what? It's a communion. Ni umoja. Praise the Lord. It's a communion. Inatuunganisha sisi wote. Wakati ambapo watu wanakula pamoja, ina ishara ya kwamba those people, they are together. And I want you to turn to your neighbor. Hebu angalie neighbor ambaye ako karibu na wewe. Mwangalie ambaye ako karibu na wewe. Mwangalie jirani. Mwambie kama hatuko pamoja. Mwambie kama hatuko pamoja, tusikule mkate wa Bwana kabla tuje kuwa kimoja. Because Holy Communion is a communion of bringing Christians together. So wakati ambapo unakula na ule jirani ambao uko naye hamko pamoja, ni kama unakunywa KDF. Mnajua KDF? Ni kama unakula chapati. Because communion is something that is communion. Number three, the importance of it's a spiritual growth. The way I told you, is a spiritual growth. Holy Communion, importance. Ukiona mtu anakula meza ya Bwana, inatupa nguvu ya kukua. It's something that is spiritual growth. Na kuna watu ambao mtakula meza wa Bwana mupate kwamba zile vitu ambazo ulikuwa una struggle nayo, now you can do it easily because it's something that is spiritually growth. It's like a car that has been added a petrol. Ni kama ile gari haina petroli, inaenda kwa fuel station, inafanya nini? Inawekwa. So Holy Communion, it's make you to grow more. Praise the Lord. I mean, believe kwamba leo atakuwa. Praise the Lord. Ino mkono wako sema amen. Leo mtakuwa. Kuna watu watakula meza ya Bwana na they receive a faster, something that is faster spiritual growth. Number four, I don't know whether number four, number five. It's something that renew our faith. Inafanya nini? Inafanya tukue imani. Wakati ambapo nilikuwa nashiriki hiyo kanisa ambayo nilikuwa nimewaambia, wakifanya unasikia, oh, akateswa, akafa, na akasema, akatoa mkate huu, mwili huu, akasema, huu ndio mwili wangu. How do you feel? Unasikia, eh. Sasa unaangalia Yesu Kristo amesulubiwa hivyo, unasema kweli huyo ndio mwili wa Yesu Kristo. So inakuweka imani zaidi. Praise the Lord. Kuna ukikula meza ya Bwana inakutia imani zaidi. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia mwenzako mwambie leo imani itaongezeka.
The other one is kwamba Holy Communion is something that we celebrate our salvation. Praise the Lord. Amen. So one of the importance of taking a Holy Communion is celebrate. We celebrate salvation. We celebrate salvation because we celebrate ya kwamba there is someone, not only someone, but a man who is Jesus Christ, who died. He hakukufa tu, aliteswa. Praise the Lord. Please remember kwamba aliteswa. Praise the Lord. Aliteswa, akafa na akafufuka kwa sababu yangu. So when we eat that bread of that man that is called Jesus Christ, our maker, we remember kwamba we are celebrating salvation. So it's a celebration. Praise the Lord. So ne weka atia? Sio. Ne ngokenera honokio. Praise the Lord. Ni kufurahia wokovu. Wengine tutafurahia, tutarukaruka after receiving this Holy Communion, because we are celebrating our salvation. Praise the Lord. And the other one is the importance of taking Holy Communion is that we receive what you call forgiveness. Praise the Lord. The Bible says, akawaambia kwamba mnapokula mwili huu, kwa sababu mwili huo ni ishara ya kwamba tumesamehewa na damu ya Yesu Kristo ni ishara kwamba tumesafishwa dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. So tonight, ama today, we are going to receive our forgiveness as we take this Holy Communion. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So the importance of taking Holy Communion ya kwamba tutasamehewa dhambi tena. Kuna watu hapa wamekuwa na ile hali ya kujishuku. Oh, nilifanya hii na nikikuja mbele za Bwana na isingi ni kama nimemkosea. Niliiba hata juzi kuku, niliiba ng'ombe, niliiba mbuzi, nilifanya hii, nilifanya unajizi. Ukiamini ya kwamba mkate wa Bwana ni ishara ya kupokea msamaha, wengi wenyu mtakula na mtasamehewa dhambi zenyu. Sema amen. Praise the Lord. So the other importance of taking Holy Communion is that it's what you call spiritual nourishment. Spiritual nourishment in English. Spiritual nourishment, can I say it's like a growth? But ni kitu ambayo inakuweka kuwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ukikula meza ya Bwana na ukunywe damu ya Yesu Kristo, unahisi kwamba kuna kitu inakutia, inakuweka uwe katika hali ya utakatifu. Praise the Lord. Inakuweka katika hali ya utakatifu. That's why kuna mambo ambayo unafaa kabla hujakula Holy Communion. Number one, before you take Holy Communion, you need what you call kujitakasa. John 6:23. No, John 6:23. John 6, let's start from verse 33. John 6:33, the Bible says, "For the bread of God is who comes down from heaven and gives life to the world." Go on. So they said, "From now on give us this bread." Tuendelee. So they said, "From now on give us the bread." Uh-huh. Then Jesus declared, "I am the bread of life. He who comes to me will never go hungry, and who believes in me will never be thirsty." Praise the Lord. That's why we're telling kwamba thirsty in the reading of the word of God. Thirsty. Some people are very thirsty because they don't come to church. They don't read the word of God. What else? Kuna kiu ambayo uko nayo, si ni kweli? Hata kuna wengine wako na kiu ya pesa. Kiu gani ingine? Sio kiu ya muguka, sio kiu ya pombe.
Kiu ya kile ambacho itafanya uendelee. Biblia inasema kwamba wale wote ambao wako na kiu wakikunywa, sio kiu ya maji. Tunaelewana? So when the Bible says kiu, I don't describe the kiu ya normal. Kiu ya kile ambacho tunahitaji kwa wokovu. Kuna watu wako na kiu ya maombi, na wakati ambapo mtakunywa meza ya Bwana watafanya nini? Watafanya nini? Watahisi nguvu. Some of you will speak in tongues. Some of you you will receive your instantly healing because you are thirsty of it. Lazima ukikua wakati ambapo unajiandaa kunywa kwa meza ya Bwana, because tunapoendelea mpaka verse 58 tunaambiwa kwamba we need to wacha niweke kwa Kiswahili kwamba kujitakaza. Kujitakaza. Now one of the dangerous thing that you can do is to do what you call mchezo kwa meza ya Bwana. Hata inaweza kukumaliza. Because hii sio kitu unachukua kaugali hapo nyumbani, hedo ya kagima gaka, yugi meno, ndamegarura. Asha, sio kitu ambayo unachukua tu leo, nimechukua hii chai Bwana na itakaza iwe damu yako Yesu Kristo. No. It's something that has preparation. Can you tell your neighbor preparation? Tell your neighbor to prepare. Si kweli? Kujitakaza meaning kile ambacho kinakuja kiingie ndani, kinaingia katika ndani ya utakatifu. Sawa? Inaingia ndani ya utakatifu. Kwa hivyo shosh, huwezi kuwa na makoro. Ndio ungekuwa na makoro, uchukue Yesu Kristo umweke ndani ya hiyo makoro. No, makoro mabe mehere, mwili wa Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo inaingia ndani ya hiyo kitu. Halo, wangapi tuko pamoja? Tuko pamoja. Unajua mmenyamaza ni kama tuko pamoja kweli ama ni kutafakari? So verse 36 the Bible says, let's go on. Tafadhali kama kuna mwanafunzi mtoto wako kwa media, si muondoe kidogo alafu tutarudi baadaye. But as I told you, you have seen me and still you do not what? Believe. But as I told you, you have seen me and still you do not believe. Some of you, you will not even believe kile ambacho kitafanyika hapa leo. Si ni kweli? Utakuwa unaona kameza, karaibina. But if you won't believe, you're not going to receive it. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. I love those Roman Catholic. Whenever they go and took that bread, they walk. Unaona mtu anaenda. It's something that is holy. Na wale wanaeka kwa mkono inakuanga nini? Ha? Ai. Enye, nyinyi ni watakatifu mtakaye kuongelea vitu, lakini tuongee kwa sasa. Wale wanaeka kwa mkono ni kuna wale wanapeangwa kwa mdomo na kule wanaeka kwa mkono. Inakuanga unaweza tumia zote mbili. But mamangu alikuwa ananiambia inamaanisha hauko sawa. Hauko nini? Padri hawezi weka kwa mdomo unless kama wewe uko pure, pure, you are fully prepared to take it. Lakini kama kuna kakitu kadosari uko nayo, haupewi direct, unaenda. Hiyo sasa ndio ilikuwa hiyo concept. But in this you must believe. Tell your neighbor, lazima uamini. Kama uamini Ribena imebadilishwa na ikawa damu ya Yesu Kristo, basi hautapokea. Number 2, hako kamkate, haka kamkate kanatengenezangwa tu. Naweza amua, sio lazima hiyo mkate mnaonanga. Pastors can decide ya kwamba chapati, simuona chapati inakangwa katoko katakatwa. Imeombewa na kutakazwa na kupewa nguvu ya Bwana ya kwamba utakapokula umeamini ya kwamba you have seen and still you believe in it. The other one, let's go on. Tuendelee, nasema All that Father gives me will come to me, and whoever comes to me, you'll never do what we are driven away. Let's go on, verse 38. Come on, let's go. For I have come down from heaven not to do my will, but to do the will of whom he sent me. This is John now speaking. Let's go on. And this is what the will of him who sent me, that I shall lose none of all that he has given me, but raise them up to the last day. Let's go on. For my Father's will is that everyone who looks to the Son and believes in him shall have eternal life, and will raise him up to the last days. Up to verse 58. Verse 58 says what? 58, 5, 8. This is the bread that come from down from heaven. Your forefathers at manna and died, but who feeds on this bread will live forever. Praise the Lord. Tell your neighbor you live forever. Sema you live forever. If only you believe ya kwamba kile ambacho kitafanyika leo hii lazima ibadilishe maisha yangu. Kuna watu wamekula meza ya Bwana na kansa ikaisha. Kuna watu wamekula meza ya Bwana na magonjwa ikaondoka. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. It's not only remembrance. Please. This is not only remembrance, but wakati ambapo unakula meza ya Bwana, amini ya kwamba huyo ni Yesu Kristo. Praise the Lord. Amini kwamba sasa ni Yesu. Hii ni damu yake ya Yesu Kristo, sio damu ya Ribena. Sawa? Sio damu ya Resurrection, sio damu ya Full Gospel, sio damu ya Catholic, but ya Yesu Kristo. I don't want to, sitaki uweke jina it's like. Please remove the word like and put the word Christ. This is the body of Christ. Praise the Lord. So wakati ambapo nakula, kula mwili wa Yesu, sio kitu inafananishwa na. Ndio uweze kuamini, kwa sababu imani ni kitu ile kitu ambacho unaamini kitakutendekea. Na wakati ambapo tunamaliza hii Bible study, nataka uangalie mwenzako, unaamini nini itafanyika leo ukikula meza ya Bwana? Hebu muulize tu swali hapo. Muulize swali. Na ukiona mtu haongei, mwambie wewe hauko tayari. Kwa sababu wale ambao wanaongea wako tayari. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hebu muangalie kama ana nini. Hebu enda back to 1 Corinthians 11:23 mpaka 26. Tuone how many times are we needed to take these Holy Communions. 1 Corinthians 11:23. Tuangalie how many times. Tujibu hiyo swali. Na inasema, for I received from the Lord that I also passed on you, the Lord Jesus Christ, on the night he was betrayed, took bread. Verse 24, and when he had given thanks, he broke it and said, this is my body, which is for you. Do this in remembrance of me. Let's go on. And in the same way, after supper, he took the cup, saying, this is the cup, is the new covenant in my blood. Do this whenever you drink it in remembrance of me. For whenever you eat this bread and drink this cup, you proclaim the Lord's death until he comes. So, the time we took bread ni wakati ambapo tunakuja pamoja. So, si nimejibu hiyo swali? Tukikuja pamoja, tuamini. So whenever there is gathering, na muamini ya kwamba whenever I took, na wakati tutachukua mwili wa Bwana na kuumega na kukunywa damu ya Yesu Kristo, you have done it. So as a family, you can decide to come together as a family. You do it in the gathering. But that gathering needs a preparation. Tell your neighbor, you need to prepare. Tell your neighbor, need to prepare. Number two, there's what you call, you must fast. Fasting and prayers is needed. Lazima uombe. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Lazima uombe. Kuna vitu mimi nimeomba, naamini leo nikikula hii meza ya Bwana na nikunywa damu ya Yesu Kristo nitapokea, kwa sababu nimeshaomba, nimejitakaza na nimeomba. Huwezi enda kwa ofisi ya president na ukae hapo tu umenyamaza. Unataka nini?
Nini? Uitishi soda, uitishi mkate, hauna kitu imekuleta. Nini itafanyika? Utaambiwa nini? Utaambiwa nini? Out. So some of you, you will take bread and Holy Communion, that's the blood of Jesus. But umenyamaza, hakuna kitu umejitakaza na hakuna kitu umeomba. Wapendwa, kuna nafasi kabla mkate wa mwili wa Bwana ifike ya kuomba. Ile wakati ambapo inaingia inapata ni kama ile chemistry. Sijui ni chemistry tulikuwa tunasoma ama ni physics, tulikuwa tunaambiwa kwamba hii chemical ikiletwa na hii chemical nyingine ichanganywe. Sijui ilikuwa potassium. Ilikuwa potassium. Ikimwagiwa inafanya nini? It reacts. Shh. So the blood of Jesus ni kama hiyo, we can call it kama potassium ama ile kitu unaweza ita, ikiingia ndani ya mwili wa mwanadamu leo, kuna mambo lazima ireact. Praise the Lord. Kuna vitu lazima ifanye nini? Itoke. Shh. Kuna vitu zitachomeka. Praise the Lord. Ili kwamba ibaki na utakatifu wa Bwana. Hebu mpe mwenzako high five, mwambie tukae pamoja. Tusimame. Inua mkono wako juu zaidi, zaidi, kama wale watu wanaamini kwamba as I take this holy communion, ya kwamba Mwenyezi Mungu italeta miujiza na ishara. Inua mkono wako juu zaidi.